Ukitaka uone nafasi ya shetani kuzitoa familia nyingi kwenye nafasi, angalia kwenye familia yoyote ile, yule mtu ambaye ni mleta mkate mezani, awe mama au awe baba au awe kaka au awe dada, ndo anakutana na vita kubwa sana kuliko hata wanafamilia wengine. Angalia yule mtu ambaye ana roho nzuri sana kwenye familia, kwenye uongozi, kwenye taifa, kwenye biashara, ndo anapigwa vita kuliko hata watu wengine. Angalia yule mtu anayewabeba watu wengine, anayewasaidia, anayechukua matatizo yao kama tatizo lake, ndo anapata mashambulizi makubwa sana kuliko hata watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu anataka atolewe kwenye ile nafasi, kwa sababu akiendelea kuwa kwenye ile nafasi atawazalisha wengine wenye roho nzuri kama ya kwake. Ili wenye roho nzuri wasiendelee kupatikana, ni lazima tuhakikishe kwamba huyu anayewatengeneza hao wenye roho nzuri, huyu anayetoa huu msaada mzuri, huyu anayesimama kwenye hii nafasi, tunamtoa kwenye nafasi yake. Ndio maana Mungu nafasi aliyokupa unatakiwa kuilinda kwa gharama za kutosha sana. Unajua, wakati mwingine shetani anaweza asikufesi moja kwa moja kama unasali sana, lakini akamfesi mtu wa pembeni yako ili kukupata wewe. Sasa yule dada akatafuta dada wa kazi. Alipotafuta dada wa kazi, kumbe yule dada wa kazi ni kama shetani ndo alimtafutia yule dada. Unajua, kwenye haya maisha usipokuwa vizuri, shetani anaweza akakutafutia mume, anaweza akakutafutia hata bosi, anaweza akakutafutia hata kazi au kapata. Kwa hiyo usipokaa vizuri, hilo linaweza ikatokea. Mambo mawili huwa yanafanyika na Wakristo wengi huwa pengine hatujui. Unafurahia kupata uteuzi. Leo umeteuliwa pengine kuwa mwalimu, amini mkuu wa wilaya, mkurugenzi au nani. Cha maajabu unashindwa kulinda ile nafasi pengine hata kwa sadaka. Unashindwa kulinda ile nafasi pengine kwa kuitamkia maneno ya baraka, kwa sababu nafasi yoyote ambayo uko nayo kuna watu wanaitaka hiyo nafasi. Yaani nafasi yoyote ambayo upo, haijalishi inakupa fedha, inakupa heshima au nini, lakini kama kwenye jamii hiyo nafasi inaonekana, amini usiamini, kuna watu wanaitaka hiyo nafasi yako. Angalia watu ambao Mungu amewapa neema pengine ya kuwa watu waaminifu hata kwenye ndoa. Angalia vita wanavyokutana navyo, angalia matukio wanayopigwa. Maana yake ni kwamba wanapigwa matukio ya kutosha ili watoke kwenye ile nafasi ya uaminifu waliokuwa nayo kwenye ndoa. Pengine wao kama watu wengine, pengine furaha ya shetani kuona huyu pamoja na huu uaminifu alionao, nitampiga matukio ya kutosha mpaka atoke kwenye hii nafasi ya uaminifu alionayo. Na akitoka, maana yake ni kwamba hata hiyo ndoa pengine inaweza sio na ladha. Kuna familia ambazo zimetolewa kwenye nafasi kabisa ya uongozi kwenye hili taifa la Tanzania. Yaani wao kizazi na kizazi kitakuwa kinazaliwa kwa ajili ya kutawaliwa, hawatakuwa watawala. Wametolewa katika mfumo kabisa wa kuwa pengine viongozi wa kesho, wametolewa kwenye mfumo wa kuwa watawala. Familia nyingi zimetolewa. Ndio maana pengine una watu wanazaa tu wanazaa tu wanazaa tu, lakini tunazalisha bodaboda wengi ambao hawana maamuzi kwenye taifa lao. Kwa nini familia ilitolewa kwenye nafasi na hakuna anaye pengine kuonesha nyota ama juhudi za kurudisha ile familia yake kwenye utukufu? Kamuulize Adamu baada ya kutolewa kwenye bustani ya Edeni kilichofanyika. Alikuwa ni mtu wa kutangatanga tu, alikuwa ni mtu wa kurukaruka tu. Maana yake ni kwamba ukishatolewa kwenye nafasi yako ya Edeni, nafasi iliyokuwa inakupatia michongo ya kutosha, nafasi iliyokuwa inakupatia pengine furaha, kitakachofanyika hapo, wewe unaweza ukawa mtumwa kwenye nchi unayoishi. Na siku hizi kuja.
Kugundua kwamba ni shetani anakuzuia kwenye mambo yako ni vigumu sana. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anaweza akawa kabisa ana mipango mizuri, anasali, anatoa zaka, yaani ukimtafuta kwenye hilo eneo utamkuta yuko vizuri sana, lakini njoo kwenye eneo la uchumi utamhurumia. Ndio maana kuna mtu anaweza akakusanya hela kwa muda mrefu sana ili aanzishe jambo. Shetani anamruhusu, anatafuta zile hela, anazipata, akitaka ziwekeze tu, janga linatokea. Lile janga likitokea, linahitaji hizi hela ambazo amezikusanya ndo zitatue lile janga. Akishatatua lile janga, zile hela alizokuwa amekusanya anakuta zimeisha zote, anaanza upya. Kuja kuanza upya mpaka tena apate zile hela, aanzishe lile jambo, muda umeisha tayari. Kwa nini? Kuna spiriti ambazo zinafanya kazi kwa siri sana. Tumsifu Yesu